Karibu katika OPERATION BANYAMULENGE NA KILE KINACHOENDELEA KONGO DRC NI MKAKATI WA WAZUNGU. Mwandishi anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Baada ya kuingia Ikulu, Kabila aliwasiliana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mjini Dar es Salaam chini ya utaratibu wa TISS. Chaguo la Tanzania lilikuwa ni kuzuia uuzwaji huo wa ardhi ya Kongo. Mashauriano yaliyochukua sura dhahiri ya nguvu ya Tanzania katika ujasusi yalimpa nguvu Kabila, na alipowarejelea wabia wake aliwageuka dhahiri shahiri. Ilikuwa baada ya miaka 2 ya uraisi alitangaza tena kwa jeuri kuwa wageni wote waondoke nchini. Aliongeza kwa kufafanua kwamba Wanyarwanda warudi kwao na kusema anawashukuru kwa kazi walioifanya. Kabila alinukuliwa akisema kuwa hayo makubaliano ya Lemela ni makubaliano ya porini na kwamba yeye hakuwa na madaraka ya kuuza nchi. Alisema hakatai kuwepo kwa mkataba, lakini akataka hilo lipelekwe kwa wananchi kupitia bungeni ili wananchi wenyewe waamue. Kilichomshangaza zaidi Kabila baada ya kutangaza kuwa Wanyarwanda warudi kwao ni kwamba aliyekuwa wa kwanza kuondoka na kukimbilia Afrika Kusini aliyekuwa waziri wake wa mambo ya nje aliyeitwa Bizima Karaha. Jina lake kamili ni Bizimana Karaha Muheto. Basi katika mshangao na labda ni kejeli, Kabila alisema kwamba kumbe nchi ilikuwa imevamiwa, hata waziri wangu wa mambo ya nje alikuwa Mnyarwanda. Basi hiyo ilifuatiwa na kufukuzwa kwa James Kabarebe aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Kongo na kurudi Rwanda na kuwa mkuu wa majeshi ya Rwanda. Kabila aliuawa kabla hajamaliza kunyukana na Rwanda. Aliuawa na mmoja wa watoto wake, yani vijana wadogo waliokuwa watu wa karibu sana na waliomlinda tangu akiwa msituni. Kuna maelezo tatanishi juu ya kifo chake. Kuna wanaodai kwamba aliyemuua alitumwa na waliokuwa wakitaka atekeleze makubaliano ya Lemela, lakini wengine wanadai ni karata za nchi za Magharibi, kwa kuwa Jonas Savimbi aliuawa katika mwaka mmoja tu baada ya kifo cha Kabila. Inadaiwa kulikuwa na mkono wa mataifa makubwa, hili likitaka kuingia Kongo na hivyo kuomba msaada wa kuondoshwa kwa Kabila, huku likiwezesha kukamatwa na kuuawa kwa Savimbi. Siasa hizi hazijafafanuliwa. Kuingia kwa Joseph Kabila ambaye anadaiwa kuwa mtoto wa kufikia wa Laurent Kabila kunaonekana kuleta mgeuko mwingine kuelekea kule ambako baba yake alikataa. Kinachoitwa makubaliano kati ya serikali ya Rwanda na ile ya Kongo kinaonekana wazi kwa utekelezaji wa mpango wa awali ambao Laurent Kabila alikataa. Aidha, kukamatwa kwa Jenerali Laurent Nkundabatware na kuhifadhiwa nchini Rwanda kunaeleza kuwa ni sura kamili ya kuheshimu kazi ya maandalizi aliyekuwa akifanya nchini Kongo. Kuna madai kuwa Nkundabatware ni Mnyarwanda kutoka Rwanda, lakini Rwanda yenyewe inasema ni Mkongomani. Hakuwa na jeshi lolote nchini Kongo, aliongoza majeshi ya Rwanda hadi hapo ilipoonekana kuwa mazingira yamekuwa mazuri kwa Rwanda kuingilia kwa kisingizio cha kufukuza Interahamwe na kuweka usalama mpakani. Hata akipelekwa Kongo leo hii, Kabila atamlinda Jenerali Nkundabatware, labda kama wakuu wa Kongo na Rwanda watakuwa wamegundua kuwa amewasaliti. Ananukuliwa Mutereba Rwakibela, mpiganaji wa kundi la M23 mjini Goma. Rwanda imeingia Kongo. Nani ataiondoa? Hali ya amani eneo la maziwa makuu imezorota. Baadhi ya nchi jirani zimekuwa watazamaji tu, wakati nyingine zikiwa katika maandalizi ya kunufaika kutokana na mgogoro wa nchi hii. Moses Byaruhanga aliyekuwa waziri katika ofisi ya rais nchini Uganda alisema nchi yake inaunga mkono shirikisho la Kivu na Kisangani na kwamba wanasubiri kuona serikali ya Kinshasa inalionaje suala hilo. Katika medani za kijasusi kumekuwa na taarifa za kukamilisha kumegwa kwa mikoa miwili ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kutoka Jamhuri ya Kongo.
na kuzifanya muungano wa Jamhuri ya Kivu. Kauli ya msemaji wa Ikulu Uganda inaongeza uwezekano wa kumega Kongo pale inapohusisha jimbo jingine la Orientali yenye makao makuu yake ya jimbo la Kisangani, ambako kwa nyakati tofauti majeshi ya Uganda yanadai kuwinda waasi wa Lord's Resistance Army, yaani LRA. Kiongozi wa LRA Joseph Kony amekuwa akipambana na majeshi ya serikali ya Yoweri Museveni kwa zaidi ya miaka 20. Uganda sasa inadai kuwa Kongo inatumika kama kichaka cha waasi hao. Kauli ya Uganda haipishani na mipango inayodaiwa kufanywa Rwanda, ingawa Rwanda kupitia balozi wake mjini Dar es Salaam iliwahi kukaririwa ikisema haina mpango wowote wa kuigawa Kongo. Jumuiya ya kimataifa imetekwa kwa propaganda za Interahamwe, Wanyamulenge, waasi wa LRA na kumbukumbu za mauaji ya kimbari. Lakini ujasusi wa Rwanda unapita kwenye kipindi kigumu, kwani idara ya ujasusi nchini Rwanda NISS inayotumia kila njia kudhibiti wanaoitwa haini, mathalan mauaji aliyekuwa mkuu wa ujasusi Bwana Patrick Karegeya, kutokana na kuonekana kuanza kuwasaliti kwa kutoboa siri ya mkataba wa Lemela hadharani. Naam. Baada ya kutazama kwa kina kabisa kipengele cha kwanza, sasa ni vyema tujielekeze kwenye hoja ya pili, mvutano wa kisiasa Kongo DRC na Joseph Kabila kutaka kusalia madarakani. Mvutano huu umetafsiriwa kama mgogoro wa kikatiba kwa kuwa muhula wa Kabila kumalizika mwezi Septemba mwaka 2016. Kitendo hicho cha Kabila kudai kuwa usalama wa hali ya nchi haijakaa sawa kuruhusu uchaguzi kufanyika, kitu kilichopelekea kuwepo kwa mivutano ya kisiasa ya ndani. Wataalamu wa mambo wameeleza kuwa kukwamisha kwa uchaguzi Kongo DRC ni kutokana na sababu tatu, ambazo sababu hizo ni kwamba: moja, kupungua kwa ushawishi wa Joseph Kabila katika siasa za Kongo DRC juu ya kuwepo kwa vuguvugu la mabadiliko na mageuzi ya kiuchumi kutoka kwenye milengo ya kisiasa inayopinga vikali hali ya mambo yanaendelea hivi sasa Kongo DRC. Kwa muda mrefu wa Kongo wamekuwa na hamu ya kuwatazama maendeleo, kitu ambacho serikali ya Joseph Kabila imeonekana kushindwa kutekeleza maendeleo kama ilivyoahidi. Katika nchi ya Kongo miundombinu ni mibovu na wala hakujawa na jitihada zozote zinazoonyesha kuwepo kwa marekebisho ya nchi hiyo chini ya uongozi wa Kabila kwa muda wote alipohudumu kama rais. 2. Kusalia madarakani kwa Joseph Kabila ili kumaliza utekelezaji wa mkataba wa Lemela ili kuhakikisha anafanya kile ambacho wakubwa waliomuweka madarakani kinatekelezwa. Kwa hiki ndio kitu ambacho Kabila amekuwa akionekana kuwa mratibu mzuri wa kuhakikisha anaiuza Kongo DRC mikononi mwa Wanyarwanda na Waganda pamoja na mabeberu wa Magharibi. Imekuwa ikitajwa mara kwa mara na kuaminika kuwa Joseph Kabila si Mkongomani, Kabila hayuko Mkongo, hivyo hata uchungu wa Kongo hana na kuigawa nchi kwake kawaida. Na unaona akajikusanyia mali ya nchi nzima na ndiyo tajiri wa kwanza Kongo DRC. Aliyesema hayo Makebo Matata, mkazi wa mji wa Goma. Aliongeza kwa kusema hivi: hii hali unaiona ikiendelea huku mashariki mwa Kongo DRC ni kile kinachoitwa kumalizika kwa mkakati mugharabu wa kuizuia Kongo kwa mkataba wa msituni. Alimalizia Matata kwa kusema hivyo. Lakini sababu ya tatu ni kwamba ushawishi wa siasa wa Moise Katumbi Kongo. Katumbi ambaye huko nyuma alikuwa gavana wa jimbo la Katanga ameonekana kung'ara katika medani za siasa mara baada ya kutangaza nia yake ya kuwa atagombea uraisi. Ameanza kuwa tishio kwa serikali ya Kabila kutokana na kuonekana kuwa na mvuto na ushawishi mkubwa kwa Wakongomani. Kutokana na kuonekana kuwa ni mtu wa maendeleo, kitu kinachojionyesha katika utawala wake kule Katanga, hali iliyopelekea Kabila kuanza kumdhibiti kisiasa. Ndiyo maana mahakama moja mjini Kinshasa imewahi kumhukumu miaka 3 kwenda gerezani Katumbi kwa kosa la ubadhilifu wa kuuza nyumba kinyume na sheria. Hata hivyo, amekuwa akikabiliwa na tuhuma ya uhaini ya kuingiza wageni nchini Kongo DRC kwa kutaka kuihujumu serikali ya Kabila. Sisi tutamchagua Katumbi, hatutokubali hujuma zozote anazofanyiwa na Kabila. Maneno hayo aliyasema mama mmoja kwa shauku. Basi mwisho, japo si kwa umuhimu, kuna umuhimu mkubwa sana Tanzania kuingilia hali ya mambo DRC ili kuinusuru na kile kinachoitwa kuuzwa kwa nchi. Je, sisi Tanzania tuko na haja ya kuwa taifa msululishi juu ya hili? Katika kutamatisha makala hii, hadi leo hii ardhi ya Kongo bado imebarikiwa, lakini raia wake wamelaaniwa. Magonjwa, vita, umaskini na uhalifu ndio mkate wa kila siku wa wananchi wa Kongo. Hali ya utajiri wao unajenga Ulaya na Marekani. Lakini pamoja na kuitazama DRC, swali la kujiuliza katika tamati ya makala hii ni kwamba, je, ni nani wa kuiokoa Kongo DRC? Mtazamaji, mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa Operation Banyamulenge na kile kinachoendelea Kongo DRC ni mkakati wa wazungu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Kongo DRC, Mungu abariki Wakongomani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.